Kuhusu Diamond kuteka soko la kimataifa, ambapo star wa mziki barani Afrika Diamond Platnumz alifanya mahojiano maalum na Billboard nchini Marekani na kuzungumzia zaidi kuhusu mziki wake. Diamond alipoulizwa kuhusu umuhimu wake wa kutoa nyimbo za furaha, yani vibe, kudance na kadhalika, baada ya kuwasikiliza kionjo cha ngoma yake mpya ya Down, Diamond akajibu, kwanza nilikuwa nafanya nyimbo nyingi za kuumiza moyo, hivyo ndivyo vilivyoanza kwenye mziki wangu. Nilijulikana kupitia nyimbo za mapenzi, lakini zilikuwa katika lugha yangu ya Kiswahili na watu walinipenda kwa sababu ya jinsi ninavyoandika. Iliwafanya watu kulia na kama nilikuwa nikiwapa faraja pia. Lakini zile nyimbo zilikuwa zinaniwekea mipaka kwa sababu kwanza, ili mtu aelewe ninachokiimba ni lazima aelewe lugha yangu. Nikasema kama nataka kuteka soko la kimataifa, basi nahitaji kutafuta njia ya kuvutia soko hilo. Watu wanataka kufurahi na kucheza. Kwa hiyo nikaanza kuja na mawazo, yani ideas ya nyimbo za furaha, sherehe, kudance na kadhalika. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz anadai kwamba ndio, kwani huko ndiko nilipotokea. Nina nyimbo nyingi sana za kuumiza ambazo nazitafutia namna tu ya kuziachia. Aliweza kufunguka Diamond Platnumz wakati ameulizwa na Billboard kwa kudai kwamba ni njia gani ambazo aliziweza kufanya mpaka aweze kuteka soko la kimataifa. Basi kudai kwamba zamani alikuwa anaimba kwa Kiswahili, hivyo wengi walikuwa wanashindwa kuelewa nini ambacho anachokiimba, na ndio maana kwa sasa ameweza kubadilisha namna ya uimbaji wake kama ilivyo kwenye nyimbo zake, kama ilivyo Komasava, lakini Down, kwa kuwa ni nyimbo ambazo zinaweza kuwaunganisha watu wengi na hivyo watu wengi kuweza kuzijua ni nini anachokiimba, tofauti na zamani ambapo wengi walikuwa hawamuelewa anachokiimba. Wengi waliamini kwamba kile anachokiimba basi kinamuumiza na kinabakia pale pale kwenye ndani ya mipaka ya nchi na sio kuvuka nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo ikawa ni ngumu sana kwake kuweza kuvuka mipaka, ila kwa sasa anadai kwamba na nyimbo za aina hiyo nyingi ambazo aliweza kipindi hicho na anatafuta namna ya kuweza kuzitoa. Aliweza kuzungumza Diamond Platnumz wakati akifanya mahojiano hayo na Billboard pale Marekani, na ndipo ambapo akaweza kufunguka hayo yote.